Soprano nzuri, si mbaya. Sasa kwa kwaya soprano utakuwa mstari wa kwanza hapo. Mada itangaza jana. Mada ni swali kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya manabii na mitume? Huyu mwalimu wa soprano amekuja hapa zungumzia Wakristo. Shida yetu si Wakristo na Waislamu. Wakristo ni wafuasi wa Ukristo, Waislamu ni wafuasi wa Uislamu. Sasa mada hapa ni Uislamu na Ukristo, si Waislamu na Wakristo. Waacha kupoteza watu.
Kweli kweli, Kiswahili ndo amepinda,
Mada hawa jamaa wamekuja kupinda ulimi. Mada si Wakristo na Waislamu.
amepinda.
Mada ni Uislamu na Ukristo. Wapi Yesu alikuwa Mkristo? Wapi Musa alikuwa Mkristo? Wapi Ukristo ni dini ya Mungu? Hii ndio ungejibu swali hapa. Sasa huyu bwana amesoma andiko, anajaribu kufuruga furuga, anasema ati Yesu akiwa duniani Ukristo upo. Akasoma kitabu cha Luka sijui 9, Yohana sijui 9, akasingizia ati ikiwa nyinyi watu ni mkimpatia watu sijui glasi ya maji Marko 9:41.
Yohana. Marko 9:41 inasema ikiwa nyinyi,
Hebu soma, hebu sikia vile anavyotwist ulimi.
inasema ikiwa inasema 9:41 Marko inasema kwa kuwa yeyote atakaoonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Naam. Inasemaje? Ndio. People of Christ, not Christian. Wewe namna gani wewe? Nyinyi ni watu wa Kristo, si nyinyi ni wa Kristo dini. Wewe vipi wewe? Wacha kuharibu lugha. Yesu akiwa hapa hakuna Ukristo. Yesu ameondoka hakuna Ukristo. Ukristo umeanza duniani 14 years baada ya Yesu kupaa mbinguni na Mtume Paulo Antiokia. Yesu ajui Ukristo ni kitu gani. Hata kanisa Yesu akiwa kulikuwa hakuna kitu kinaitwa kanisa. Yesu aliabudu msikitini. Huyu anakuja kusema kwamba ati msikiti nyumba ya Wayahudi, wakati Muhammad akaabudu ndani, akatufanya tuabudu ndani. Namna gani wewe? Mada hapa ni Uislamu na Ukristo. Sasa nimemsikia nikiwa pale akasema Muhammad ndio ameanzisha Uislamu, Muhammad ndio akaanzisha Uislamu. Miaka 400 kulikuwa hakuna Uislamu duniani isipokuwa Muhammad akaja naye. La, si kweli. Muhammad amekuja naye, lakini je, ndio mwanzilishi? 5:3 Qur'an. Sikia elimu hiyo.
5:3 Qur'an, bismillahir rahmanir rahim, inasema
Sio mwanzilishi, amekuja naye, ameitoa wapi? Twende.
5:3 Qur'an inasema leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope bali niogopeni mimi.
Inasemaje? Leo. Asante. Twende.
Leo
Leo.
nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu
Asante. Mungu asema nimekupendeleeni si Waislamu, Uislamu uwe.
uwe ndiyo dini yenu.
Kwa hivyo huyu pastor akija hapa, nataka tu andiko moja. Wapi Mungu asema kuweni wa Kristo ama Ukristo dini ya Mungu? Leteni andiko moja tu, Ukristo dini ya Mungu. Ikipatikana hiyo, tunabakia nini katika Uislamu? Tunahama. Andiko moja tu, Ukristo dini ya Mungu, Wakristo watu. Mada iko wazi hapa, mwalimu wangu.
Naam.
Sura ya 5, sura ya 22 aya 78 Qur'an.
22:78 Qur'ani inasema bismillahir rahmanir rahim, inasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Suratul Hajj. Naam. Asante.
Yeye Mwenyezi
Yeye Mwenyezi Mungu
Mungu
amekuchagueni.
amekuchagueni kuwa umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini hii.
Asante. Wala mambo ndiyo
Nayo dini
nayo dini hii ya Uislamu ndiyo
hii ni mila baba yenu Ibrahimu.
ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Twende.
Yeye Mwenyezi Mungu amekuiteni
Yeye Mwenyezi Mungu ametuiteni Waislamu tangu
Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko
katika vitabu vya zamani huko na
na katika Qur'ani hii pia umeitwa jina hilo.
katika Qur'ani hii pia. Basi hajawahi kuiona, amekuja kuichungulia.
Umekuja kuchukuliwa.
Angalia vizuri hiyo. Tangu zamani Mungu ametutoa sisi Waislamu.
Muhammad alipokuja anaambiwa na Allah, fatabiu millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. E Nabii Muhammad, hebu fuata mila Nabii Allah Ibrahim ambaye alikuwa mtii mwongofu wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Nabii Allah Ibrahim sura ya 2 aya 130.
Safi, nasema bismillahir rahmanir rahim.
Mada hapa ni Uislamu na Ukristo. Wapi Ukristo dini ya Mungu, si Wakristo na Waislamu. Twende.
Nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema ni nani atajitenga na mila baba yenu Ibrahimu,
Mungu anauliza, na ni nani mwenye kujitenga na mila ya baba yenu Ibrahimu
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
akichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
Unasikia? Kwa hivyo Uislamu ni mila ya baba yetu Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, na manabii wote walikuwa ni Waislamu. Mwalimu wangu, sura ya 10 aya yake ya 84.
Naam. 10:84 nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Naam. Musa akasema, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi
ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni Mungu, ikiwa nyinyi Ikiwa nyinyi Waislamu.
basi mtegemeeni yeye, ikiwa nyinyi ni Waislamu kweli.
Nabii Musa huyo, Muhammad hajakuja, msikie Yesu. Qur'ani sura ya 3 aya 52.
52 nasema bismillahir rahmanir rahim.
Tumwangalie naye Yesu alikuwa dini gani? Unajua Kristo hapa huwa anajidanganya kwamba wanamfuata Yesu ambaye afundisha Ukristo. Yesu hakuwa Mkristo. Yesu hajui Kristo ni kitu gani. Yesu aliitwa Christ ama aliitwa Kristo kwa lugha ya Kigiriki, maana yake mpakwa mafuta ama mteuliwa. Mgiriki akija Kenya umwambie Ruto ni rais wa Kenya, kwa lugha yake atakwambia ni Kristo, maana yake ni kiongozi wenu. Neno Kristo sio dini, is a title. Nyinyi Wakristo mnapotelea wapi jamani? Twende mwalimu.
Nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema na Isa alipohisi wakati wao kuna ukafiri, Alisema nani wasaidizi wangu
Ndio. Yesu huyo. Yesu alipohisi kati yao kuna nini? Alisemaje? Nini? Ni nani watakuwa wasaidizi wangu
kwa Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu wakasema,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia
Twende. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na wewe ushuhudia kwamba
sisi Hakika ni Waislamu.
ni nani? Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu na Yesu ni Waislamu. Sasa wewe pasta, njoo hapa, leta andiko moja, Yesu ni Mkristo. Sitahubiri mpaka siku ya Kiyama. Natosha, naweka wazi. Akija hapa atoe just one verse in the Bible inasema Yesu ni Mkristo. Sitahubiri tena mpaka siku ya Kiyama.
Tunaachana na uhubiri.
Na hata tunaweza kabisa na tunajiunga. Mimi naitwa maanake
Anton Komba Mwiko.
Anton Komba Mwiko. Sikia, kwa hivyo mada iko wazi hapa. Uislamu na Ukristo, ipi dini ya Mungu? Jambo la kwanza, ama bwana, lazima ufahamu Ukristo. Ukristo umeanzishwa na Mtume Paulo. Huyu mwalimu kabla hajamaliza, si andiko ya kutoa, ameiboronga tu aya ya Qur'an. Anasema Mtume anasema ndani ya Qur'an kwamba kwa kweli Nabii Isa ni alama ya kiyama, msikifanyie shaka na nifuateni. Akapinda ulimi, ina maana tumfuate Yesu, ina maana Muhammad anataka tumfuate Yesu. Wache kupinda ulimi. Muhammad anasema Yesu ni alama ya kiyama, ina maana akirudi kiyama kimekaribia, msikifanyie kiyama shaka na nifuateni, sio mfuateni. Hiyo Muhammad anasema ndiyo njia iliyonyoka.
Gani? 6:26 Qur'an.
Namna gani wewe?
6:126 Qur'an.
6:126 Qur'an.
Inasema na hii
Naam. Na hii
dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
ndiyo iliyo Sasa Yesu kabla ya kuondoka alitupatia honyo kuhusu jamaa kama hawa 24:3.
24:3, 24:4 Mathayo nasema Yesu akawaambia, angalieni, mtu asiwadanganye,
Mathayo. Naam. Yesu akasema, angalieni, mtu asiwadanganye kama hawa jamaa.
mtu asiwadanganye, Kwa kuwa wengi watawaambia, watakuja na kusema mimi.
Kwa nini? Kwa sababu watu wengi watakuja Naomba usome andiko vizuri.
Safi, nasema 24:4 Mathayo nasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Naam. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu mimi Yesu.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema,
Hao watu wakisema,
mimi ni Kristo,
si wakisema wao, wakisema mimi. Narudi kwa Yesu, singular not plural.
Wakisema mimi ni Kristo,
Twende nao wanafanyaje?
nao watawadanganya wengi.
Ndio kazi amekuja kufanya hapa Likoni Feri. Wacheni kuwadanganya watu. Yesu alikuwa Muislamu, aliabudu msikitini, wala kulikuwa hakuna kanisa taimu yake. Barikiwe.
Mkate. Sasa.
Yaani mimi mwalimu wangu nikipewa andiko leo hii